Huyo sasa ni nani? Ni Koome. Koome kupika msumari ya mwisho. Sasa tukabaki sasa tumedua. Tukitaka kung'oa yeye, tumejaribu na chakula amekataa. Maandamano amekataa. Tunaona tunapigwa tu marisasi. Tunaangalia, tunaangalia, tunauliwa tu. Hataki kutusikia. Ukienda koti uwezi faulu kila kitu. Tukakuja tukaangalia tukaona kumbe hii chanzo ni iko ndo ilianzia. Sasa tunaomba hivi. Huyu Ruto kutoa ati tunataka kutoa na maandamano, kumbe tuliona iwezekani. Sasa tunarudi pale nyuma. Pale Prophet Owuor na nani na hiyo Kings Repentance Ministry hiyo yake, watutolee huyu mtu arudishe maombi juu sasa tunaumia. Akuja arudishe hii maombi, aseme hapana Ruto, sisi ndo mimi ndo nilikuweka na sasa Wakenya wanaumia. Juu sasa hata hiyo kanisa ya Repentance watu wanaumia sana. Mimi naitwa Awilo. Sijaridhika kabisa na hii mambo. Nimejaribu kuangalia kwa kina, nimekaa chini kiangalia, nikaona hii mambo kumbe tunabishana, tuko tunabishana na kumbe kiini. Nimekuja kuangalia polepole. President Ruto anasema alichaguliwa na wananchi, si wananchi walimchagua. Tunaanza kitu ya kwanza, mwenye alichagua, mwenye alituletea Ruto akuwe president, alichaguliwa na huyu Repentance and Holiness inaongozwa na nani? Prophet nani? Owuor. Pale Central Park ndio unasikia hapo ati Ruto alienda kichini chini giza giza saa 12 kielekea saa 1, akaenda kuongea naye sana na akafanya nini? Akaambiwa na Mungu ya kwamba ati yeye atakuwa president ya Kenya. Hivyo juu Raila kuenda hapa kwa hiyo mkutano, sasa Raila yeye nafasi yake ya kuwa president ilikuwa inaishia hapo. Sasa ni Ruto ndiye alikuwa amechaguliwa na Prophet Owuor na hiyo kanisa ya Repentance hiyo siku ya Central Park. Haya, mwenye katuweke tena, mwenye tena kazidi kuongeza nguvu Ruto ingie pale pale president Chebukati. Chebukati kuambiwa akasema yeye ataweka Ruto. Haya, mwingine ni Amerika. Amerika wakaona Ruto ni kijana, yeye anachangamka kuliko baba ati ni mzee. Wakaona yeye ndiye anafaa. Juu sasa ni hii mambo inaanzia Owuor inaenda mpaka kwa Amerika. Alafu inatoka kwa Amerika inakuja kwa Koome. Huyu judge anatufanyia tu mambo tu hivi tu tunaona tu, nimekaa chini nikiangalia. Ndio huyo sasa ni nani? Ni Koome. Koome kupika msumari ya mwisho. Sasa tukabaki sasa tumedua. Tukitaka kung'oa yeye, tumejaribu na chakula amekataa. Maandamano amekataa. Tunaona tunapigwa tu marisasi. Tunaangalia, tunaangalia, tunauliwa tu. Hataki kutusikia. Ukienda koti uwezi faulu kila kitu. Tukakuja tukaangalia tukaona kumbe hii chanzo ni iko ndo ilianzia. Sasa tunaomba hivi. Huyu Ruto kutoa ati tunataka kutoa na maandamano, kumbe tuliona iwezekani. Sasa tunarudi pale nyuma. Pale Prophet Owuor na nani na hiyo Kings Repentance Ministry hiyo yake, watutolee huyu mtu arudishe maombi juu sasa tunaumia. Akuja arudishe hii maombi aseme hapana Ruto, sisi ndo mimi nilikuweka na sasa Wakenya wanaumia. Juu sasa hata hiyo kanisa ya Repentance watu wanaumia sana. Walituwekea wakasema ati ni Ruto ndo aliona na Mungu ndo alimwambia ati ni Ruto ndo atakuwa president. Sasa hata hii makanisa wengine hawakujua, kumbe hii kanisa zingine ndo mzuri, kwa sababu hao hawako wanajua, walikuwa wanaona tu mwenye atakuwa, walikuwa hata wanaona ni Raila, lakini sasa hivi wamerudi huko juu, kwa sababu sasa pressure imewashinda huko. Lakini sasa tunaumia ni huko Repentance and Holiness, tunalaumu hiyo kanisa. Wacha kulaumu hii ya nani ya Ezekiel, waangalie Repentance and Holiness, warudishe, wakuja tu waongoreshe wa Kenya, waseme sisi ndio tuliweka na sasa sisi tunataka kuwatolea. Wakitutolea ndio Ruto atatoka. Kama Ruto alikuwa amemweka timu mzuri, atafanya hii uongozi ya nchi, aongoze juu yeye kwa energetic. Hatungekuwa tukiumia. Sasa angalia tunaumia mafuta ya ugali, hiyo ndio tumewekewa tukule. Unga ugali tukikula, hao wanasema wanakula ugali, wanachukua glasi ya pombe, wanafinya nao ugali, wakishapika wanafinya nao hivi, wakishafinya wanasema ati hiyo ndio ugali yao kidogo. Sisi tunaweza kula hiyo kidogo kweli? Sisi tunashikanga ile ugali na mkono. Sisi tunakulanga ugali si ati kwa sababu tunapenda ati ni chakula tamu, ni chakula ni simiti.
Ni ugali tu kukula, at least kusukume sukume masiku zingine mbele ukuwe na kanguvu. Lakini hawa wanakula mchele, wanakula pilau, wanakula chips, wanakula sijui vitu mzuri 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 zenye sisi hatuwezi fikia. Sasa hiyo ugali pia umeingilia, alafu wanachukua wanafinya na hiyo kikombe glasi ya nini? Glasi ya pombe. Wanafinya nao ka ugali hivi, alafu wanasema ati hao wanakula kabisa kadogo, ati ugali si ya kukula kila saa. Juu kwa sababu wao wameshiba. Wanakula vitu mzuri mzuri mingi. Sisi tunakula kaka kwa ugali, watu angalilie sana. Tumeachiwa ugali ya sumu. Tunakula na maumbwa hiyo ugali, hiyo unga hiyo. Yenye sisi tunakula na maumbwa na mapaka na makuku. Juu chakula yenye kuku inashagiwa ndo tunakula. Hiyo si ni namba ngapi hiyo ugali hiyo unga tunashagiwa hapa? Tunang'ang'ana na maumbwa na makuku na mapaka kwa hiyo unga. Sasa kama ni mbaya, kwa nini wanatuwekea sukari? Hatukurangi ile mzuri yenye inatoka kwa mashamba zetu. Ile inatoka mashamba zetu zinaenda Amerika. Ile sukari tunakula hapa ni ile sukari imeharibika, ili expire. Wanaponda ponda hiyo na manyundo hii ya mjengo. Wakisema ponda ponda na hiyo manyundo, wanakuja wanatupakia, tunauziwa. Sukari yenye iko na masumu, wanasema iko na mercury. Si ana wanajua. Ingine tena tunakula vitu vingine yenye istahili. Tunakula nini sasa? Hiyo wanatuambia kipindupindu tena wanatuambia iko. Sisi ndo tunaleta kipindupindu. Si ndio wanatuletea kipindupindu. Juu sasa hizo vitu zote zinapatikana kwa hizo vitu zote. Kama ni mchele, ni ile yenye iliharibika, yenye ilitolewa kwa store ya kwamba ni expiry date. Wanatuwekea hiyo tunauziwa huku chini. Sasa wametuangamiza. Sasa mimi nilikuwa nasema hii mambo yote inaletwa kwa sababu mwenye aliyeko kwa uongozi si ako anastahili. Tumeona ni prophet na hiyo kanisa Repentance ndo waturudishie kitu nyuma. Hiyo ndo kiini, ndo tutafaulu wa Kenya. Asanteni.
Members.